Na Taasisi ya Usuluhishi ya Migogoro Tanzania, meaning Tanzania Institute of Arbitrators, ina makao yake makuu au ina ofisi zake zilizopo katika jengo la Nedico ghorofa ya 4, ghorofa ya 4 jengo la Nedico hapa mjini. Kwa hiyo katika jengo la Nedico ndio mahali ambako ofisi za Taasisi ya Usuluhishi wa Migogoro zinapatikana. Kwa wiki hii ambayo tumeita wiki ya usuluhishi wa migogoro, tumeandaa program mbalimbali au tumeandaa ratiba ambayo itawezesha kutoa uelewa kwa watu, kwa wananchi na kwa wadau wengine wa usuluhishi. Ratiba yetu iko hivi: kesho tutakuwa na program ambayo itafanyika katika mtandao, nikiwa namaanisha kwamba tumeandaa program ya maelezo ambayo itafanyika kwa njia ya mtandao na itafanyika kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Hii itafanyika katika mtandao unaofahamika wa Clubhouse, tukishirikiana na wenzetu wanaojulikana kama Tanzania Laws 101. Ni platform au ni eneo ambalo mijadala mbalimbali ya kisheria imekuwa ikiendeshwa. Kwa hiyo wiki hii tunapoadhimisha wiki ya usuluhishi, mjadala ambao utaendeshwa katika eneo hilo au katika baraza hilo ni mjadala unaohusu masuala ya usuluhishi wa migogoro Tanzania. Mbali na hiyo, tumeandaa program ambazo ni kwa ajili ya wasuluhishi wanaochipukia. Nikisema wasuluhishi wanaochipukia hapa nina lengo la kusema kwamba tumeandaa program za mafunzo ya bure kabisa kwa vijana wetu walioko mavyuoni. Tunacho chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tumepata nafasi katika Shule Kuu ya Sheria Tanzania, nikiwa namaanisha Tanzania, the Law School of Tanzania. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunakwenda kutoa elimu ya namna ya kufanya usuluhishi na elimu hii imelenga kuwafikia wale wasuluhishi ambao wanachipukia, nikiwa namaanisha wasuluhishi waliopo katika mafunzo. Program hii ya mafunzo itaendeshwa kwa siku mbili, nikiwa namaanisha Jumatano na Alhamisi. Lakini mbali na hapo pia tupo katika mazungumzo na wenzetu wa Wakili TV ili kuweza kupata kipindi maalum ambacho kitatoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala ya nini? Masuala ya usuluhishi wa migogoro. Kwa hiyo tutawatangazia pale ambapo kipindi hichi kitakapokuwa confirmed, kitakapokuwa taratibu za kipindi kitakapokuwa zimekamilika, mtapata nafasi ya kutusikia tukitoa elimu kwa umma kuhusiana na usuluhishi wa migogoro. Siku ya tarehe 14, siku ya Ijumaa tarehe 14 ndio tamati ya wiki hii, na tamati hii na wiki hii itakamilishwa kwa mkutano wa wasuluhishi ambao mkutano huu utafanyika hapa tulipo katika hoteli hii ya Protea Sea View. Na ni mkutano ambao sio wasuluhishi tu bali ni mkutano wa wadau wote ambao wako tayari kufahamu na kujifunza mambo ya usuluhishi. Kama ambavyo makamu wa rais amezungumza kuhusiana na mkutano huu, nafikiri nisingependa kurudia, lakini utakuwa ni mkutano wa aina yake na utakuwa ni mkutano muhimu, kwani tunakwenda kuzungumzia ajenda ambazo tunaziishi sasa hivi. Amezungumza makamu wa rais kwamba sasa hivi tupo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo migogoro ya kiteknolojia inaibuka, na sasa tunakwenda kuangalia namna ya kusuluhisha migogoro ya nini? Ya kiteknolojia. Kwa nini wewe unapoingia katika mgogoro wa kiteknolojia, kwa nini uje kwenye taasisi ya usuluhishi ili ukutane na wataalamu ambao kwanza wamebobea katika eneo hilo la teknolojia, lakini pili watakaa kama wasuluhishi, watakusikiliza na kusuluhisha migogoro yako. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa programu yetu tumeiandaa kwa staili hiyo.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuufahamisha kwamba taasisi ipo, lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali katika juma hili, yote yakilenga hasa kutoa elimu kwa umma juu ya usuluhishi mbadala au utatuzi mbadala wa migogoro hasa ya kibiashara. Lengo ni kuweka uelewa na hamasa kwa wananchi kujua kwamba si lazima Kila migogoro ni lazima iende katika mahakama. Viko vyombo na taasisi na watu wanaoshughulika katika kusuluhisha hiyo migogoro. Na katika juma hili kama tulivyosema, tumeanza na mkutano na nyie waandishi katika kuhakikisha elimu inafika kwa wananchi au taarifa inafika kwa wananchi, lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali kuwafikia wanavyuo, kutoa elimu katika njia mbalimbali za mitandao. Lakini tutakuwa na kilele cha maadhimisho haya ya juma hili mnamo tarehe 14. Mnamo tarehe 14 ambapo tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa wasuluhishi. Na katika mkutano huo maudhui ya mkutano mkuu yatakuwa ni kujadili masuala yanayohusiana na usuluhishi hasa katika mapinduzi ya nne ya viwanda, the fourth industrial revolution. Kama mnavyojua, tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambako kuna matumizi makubwa sana ya teknolojia, na kwa kadri matumizi makubwa ya teknolojia yanavyoibuka ndivyo hivyo hivyo na changamoto mbalimbali zinavyoibuka, na hasa tukiona teknolojia ambavyo inatumika sana katika kufanya biashara. Kwa hiyo tutaangalia na kujadili masuala mbalimbali yanayohusu usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala hasa ya kibiashara au utatuzi wa migogoro lakini kwa matumizi ya teknolojia na mambo mbalimbali kama hayo. Tutakuwa na huo mkutano mnamo tarehe 14, na kama mnavyojua na kama tulivyoeleza, mwaka huu mkutano huo unafanyika kila mwaka tangu taasisi imeanzishwa, na tunashirikiana na wadau mbalimbali. Mwaka huu kama mlivyotambulishwa, tumepata neema ya kushirikiana na muhimili wa mahakama Mheshimiwa Mango, tuko naye. Tutakuwa nao pia katika huu mkutano, lakini tunao ni wadau wa msingi katika usuluhishi wa migogoro. Na katika hili sasa nitamkaribisha pia mheshimiwa aweze kusema kidogo, kwa sababu anatokea katika kituo cha usuluhishi wa migogoro cha Mahakama Kuu. Kwa hiyo tukukaribishe mheshimiwa, lakini pia tuwakaribishe sana na tuwashukuru pia kwa kuungana pamoja nasi katika kufikisha ujumbe kwa wananchi.
Kusuluhisha migogoro huko badala ya kuja mahakamani, basi ni bora tukazitumia. Kwenye kuzitumia, njia ya kwanza kabisa ndio hiyo kwamba unaweka kwenye mkataba wako kwamba mimi nikipata mgogoro, basi mgogoro wetu huu kwanza kabla ya kwenda mahakamani tutatumia njia mbadala za kusuluhisha migogoro. Kama nilivyotaja mwanzoni, ziko nyingi nyingi, lakini ambazo ni maarufu zaidi ni upatanishi na usuluhishi, ambao sasa kwenye upatanishi tunawatumia zaidi wenzetu Tanzania Institute of Arbitrators ndio tunawatumia zaidi. Na kuna pia usuluhishi ambao unafanywa na mediators ambao sio lazima watoke mahakamani. Pale mahakamani wale wanaofanya mediation, wanaofanya usuluhishi mara nyingi ni majaji na mahakimu ambao wako pale mahakamani. Kwa hiyo wanavua ujaji wao au uhakimu wao, wanasuluhisha ile migogoro. Baada ya hapo sasa ikishindikana, wanampa mtu mwingine, mheshimiwa mwingine aendelee kusikiliza. Lakini una uwezo pia kuandika kwenye mkataba wako kwamba kama mgogoro ukitokea, sisi tunataka kwenda kupitia mediation. Wapo ambao wamesajiliwa na Wizara ya Sheria na Katiba, ambao wamesajiliwa kama wasuluhishi na wenyewe wao wanaitwa mediators. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Ili tufike kote huko ni lazima tuweke kwanza kwenye mikataba yetu. Lakini kama hukuweka kwenye mkataba wako pia sio hatari sana kwa sasa hivi, kwa sababu sheria yetu inaruhusu pale mnapokuwa mmeshamaliza kubadilishana nyaraka zile, hati za madai na hati za utetezi, mheshimiwa anayesikiliza shauri awe ni hakimu au awe ni jaji, atakwambia kwamba sasa shauri lako limefikia hatua ya kwenda kusuluhishwa. Hatua hiyo kwa sheria zetu, kwa mujibu wa sheria yetu, ni ya lazima kwa sasa hivi, ili kuwafanya wananchi waweze kubakia na amani yao na kusuluhisha migogoro yao kwa wakati. Kwa sababu ukija mahakamani, sawa, tunajitahidi kumaliza mashauri kwa wakati, lakini kama mnavyofahamu mashauri ni mengi. Wakati tunaendelea kutumia njia mbalimbali kupitia pia mtandao, maana siku hizi tumehamia mtandaoni kabisa, kwamba sio lazima uje mahakamani, tunaweza tukakusikiliza ukiwa huko uliko. Lakini kama una hiyo njia mbadala, maana yake unapata kutumia watu wengine, sio wale ambao wameajiriwa na mahakama. Kwa hiyo niwasisitize tu tuweke kwenye vipengele vyetu vya mikataba hiyo kumaliza kupeleka migogoro yetu kwenye njia mbadala za kusuluhisha migogoro. Vinginevyo ikishindikana, mmefika mahakamani hamkuweka kwenye hizo mikataba yenu, basi mnapopewa nafasi pale kwamba sasa mmefikia hatua ya usuluhishi, mnachagua, mnaweza kuchagua, wananchi wanaweza kuchagua njia yoyote ambayo wanaitaka kati ya zile ambazo zimeainishwa kwenye sheria yetu.
Na hizo ziko wazi, kama mtataka maelezo zaidi, hizo njia zote tunaweza kuwapatia.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.